Kwa majina naitwa Ali Seif Hamadi kutoka ndani ya Kisiwani Online TV huko pande za Zanzibar. Lakini pia bila kusahau sipo peke yangu, nipo na
Saidi Ali Mohamed. Pia leo tupo katika mkoa wa Morogoro ambapo tutakusimulia kuhusiana na maajabu ambayo yapo Morogoro, lakini pia tutakuwa na kuzungumzia
baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukajivunia ndani ya mkoa huo wa Morogoro. Labda tu kwa kuanza Saidi, tuongelee labda muonekano pale tu unapoanza kuingia ndani ya mkoa wa Morogoro, labda ule muonekano tunaita ni physical ya Morogoro, labda wewe unahisi vipi yani?
kitu ambacho nataka kukizungumza kwa huu ni mji kasoro bahari. Kitu pekee ambacho kinakujuilisha sasa umeanza kuinusa au kuingia ndani ya mkoa wa Morogoro ni milima yake ambayo Mungu ameweza kuipamba kwa haiba iliyokuwa ya wazi kabisa. Milima hii ya Uluguru au milima ambayo ipo kandoni kabisa mwa mji huu wa Morogoro, hii inakuonesha wazi au picha halisi ya kuwa sasa hivi tunaanza kuingia katika mkoa wa Morogoro.
Lakini Morogoro tukiangalia lakini hata milima ya Morogoro ni mikubwa kiasi chake, lakini yasemekana kwamba milima ile ya Kongo ni mikubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Saidi, tukiangalia kwenye milima ya Morogoro tunaangalia yani population ya watu ni wingi na watu wengi wamejenga katika milima hiyo, kuna makazi, watu wanaishi na hawapati hofu yoyote. Labda pengine wewe umeshafika kule juu kule, unaweza ukatupa labda ukatuambia yale ambayo yanapatikana pia ndani ya ile milima na jinsi watu wanavyoishi ndani ya ile ama juu ya ile milima.
Ya kiukweli, yani milima ya Morogoro ni milima ambayo pia imetenga baadhi ya sehemu ambazo watu wanaishi, kwa zile sehemu ambazo watu wanaweza kuzifikia na kuweza kutengeneza makazi ambayo wao kwa namna moja au nyingine inakuwa ni kama sehemu za kuweza kujistiri katika maisha ya kila siku. Lakini pia ikumbukwe milima hii watu haitumii tu kwa ajili ya kuweza kuweka makazi yao, lakini milima pia inatumika kwa ajili ya kuweza kulima vipando mbalimbali, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kabla hujapandisha milimani kuna ardhi ambayo inaruhusu kwa ajili ya kilimo na hiyo ipo wazi. Lakini pia kitu cha muhimu zaidi, maji ambayo yanapatikana katika maporomoko ya milima.
Saidi, subiri, kabla hujaingia kwenye hayo masuala ya maji ambayo yanapatikana katika hiyo milima ya Morogoro, watu wanaoishi nje ya Morogoro, ndani ya, yani nje ya mkoa wa Morogoro wanaelewa kwamba ndani ya Morogoro kuna vyuo vingi, lakini ukiacha sifa za vyuo kuna pia kuna mambuga ya wanyama ambayo yanatajika.
Ndio.
Lakini pia tukiacha hizo sifa mbili, kuna sifa kwamba ndani ya Morogoro kuna waterfalls, na hiyo waterfalls inaonekana kwamba ipo juu ya milima hiyo ya Morogoro. Kwa mimi binafsi sijabahatika kuenda na sijapata huo muda kwa sasa, nikaweza kumjulisha msikilizaji wangu kwamba bwana, kwenye hizo waterfall kuna hivi kuna hivi, na ni kweli zinapatikana juu ya hiyo milima ya Morogoro. Labda wewe pengine umeshawahi kufika kule, unaweza ukampa msikilizaji ule utamu ama ile physical inayopatikana ndani ya hiyo milima, hiyo waterfall labda inapatikana sehemu gani?
Ni kweli. Tunapozungumzia waterfall, hii ni kivutio cha ndani. Ni kivutio cha ndani. Ni miporomoko ya maji ambayo yanapatikana katika moja kati ya milima ambayo inapatikana hapa katika mkoa wa Morogoro. Na kiupande wangu nishawahi kwenda kuishuhudia na kuitembelea, na maji yake ni mazuri, ni maji ambayo yana kasi katika credit yako.
Unaweza ukanywa.
Unaweza ukanywa, unaweza ukatumia kwa matumizi yoyote ya matumizi ambayo mwanadamu anaweza kutumia maji, si ndio? Ya maji, si ndio? Lakini pia maji yake ni baridi sana. Maji yake ninapozungumzia ni baridi sana. Kwa mfano umefika tu pale katika waterfall, kitu cha mwanzo kitakacho kuweza kuingia wewe katika nini yako kuweza kuingia katika yale maji. Lakini sasa muonekano wa maji yale ni upo vizuri zaidi yani. Upo vizuri zaidi yani.
Mimi nikuulize tu kitu kidogo, Saidi, labda unapozungumzia kwamba ukiingia tu kwenye maji yale kuna baridi, unajua hapa mimi binafsi umeniacha kidogo, umeniacha kando na msikilizaji wetu pia natumaini kwamba umemwacha kidogo.
Ndio. Ndio.
Unapozungumzia kwamba maji yake ukiingia tu na baridi, inamaanisha kwamba yale maji ambayo watu wanaogea hayo hayo ndo wanatumia kunywa, ama ikoje? Labda utufahamishe ili tuweze kuelewa.
Tunapozungumzia kuwa waterfall ni Ni mporomoko wa maji ambao maji yamepasua miamba iliyokuwepo juu na inaporomoka ya kufika sehemu husika. Yaani kitu ambacho ninachotaka kukisema kuwa sehemu ambapo yametengwa maji kutiririka kwake ni sehemu ambapo watu wanaweza kufanya shughuli nyingine, kwa mfano kuweza kuogelea na shughuli nyingine ndogo ndogo. Na hapo ndo ninapopalenga mimi. Yaani sehemu hii ni mzuri sana kwa watu ambao wanafika katika waterfall chini pale, wanakuwa wanatumia muda wao kwa ajili ya kuweza kukoga, pia muda wao kwa ajili ya kuweza kupata viburudisho mbalimbali vya vyakula, na pia tunaweza tukawakuta watalii mbalimbali. Kwa mfano siku ambayo tulienda kutembelea kule, tulikuta baadhi ya wazungu pia wapo pale na tuka enjoy nao, tukastarehe nao mpaka kuondoka. Yaani kitu ambacho nataka kuwajulisha watazamaji wa Kisiwani Online TV ni kuwa maji yanayopatikana pale katika mtiririko wa waterfall ni maji mazuri na ni salama kwa matumizi ya mwanadamu.
Saidi, labda tuhame kidogo kwenye hizi habari za waterfalls, kwa sababu naamini msikilizaji wetu ameshapata mawili matatu, kwa sababu tukimaliza huu hondo kwa kweli tutakuwa tumewafikisha aidha kifikra, lakini watakuwa wamefika katika eneo hilo.
Naam.
Kwa hiyo tuwape na wao hamu ya kuweza kujiuliza ndani ya akili zao na wapate labda ile hamu ya kutaka kufika ndani ya mkoa huo.
Na kitu kikubwa kidogo ni kusitishe hapo kwa Watanzania sasa hivi utalii wa ndani ni yani wameubeza sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuweza kutekeleza huu utalii wa ndani ikiwemo kutembelea hiyo waterfall.
Haya, lakini pia Saidi, kwenye masuala ya mbuga za wanyama, nasikia ndani ya Morogoro kuna mbuga ya wanyama moja ambayo ni matata sana. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni nzuri, yenye kuvutia, ambayo kwa utalii wa ndani ama utalii wa nje tunaweza tukasema kwamba yoyote atakayeenda pale atashawishika, sio tu kwa ile siku ambayo ameenda, lakini atatamani labda ile siku isishe ama aje tena siku ya pili.
Ni kweli kabisa.
Hivi unaliongeleaje hili, au labda ni propaganda tu ambazo zinazushwa huko juu juu?
Hamna. Yaani tunavyozungumzia Mikumi, si ndio tunaizungumzia Mikumi?
Mikumi.
Tunavyozungumzia Mikumi ni mbuga ya wanyama ambayo imesheheni wanyama au inaleta taswira ya kuwa ni kivutio bora katika miongoni mwa vivutio vya wanyama vilivyokuwepo katika ardhi yetu ya Tanzania. Kuna wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika mbuga ile, ikiwemo simba. Ikumbuke kuwa juzi, ni siku kama 3-4 hivi tulitembelea pale Mikumi, lakini hatukubahatika, yani kibahati mbaya kuwa hatukubahatika kuweza kumuona simba, kwa sababu sote tulikuwa tuna hamu ya kuweza kumuona simba, na hii ilitokea labda kutokana na wanyama sio muda wao wa kuweza kuonekana, kwa sababu